Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: kujenga miji mipya kwa maisha ya mbeleni. Tunaangazia jinsi teknolojia itakavyowezesha kuibuka kwa miji mipya baadaye Afrika. Baadaye, ukubwa wa biashara ya wadudu na walaji wake duniani. Unatambua kwamba kuna fursa ya kibiashara kwenye wadudu? Kisha taka zote zinazokusanywa kutoka safari za ndege zinakwenda wapi? Tunakujuza. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Barabara kabisa. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni David Nkya. Bara la Afrika linakuwa kwa kasi ya ajabu. Hii ni kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa. Aidha, kutokana na takwimu hizo, idadi ya watu bilioni 2.4 watapendelea kukaa mijini kuliko vijijini. Sasa, kwa mujibu wa muungano wa mawasiliano wa kimataifa, ifikapo mwaka 2030, miji sita mikuu itachipukia barani Afrika na teknolojia itakuwa chanzo kikuu cha kushamiri kwa miji hii. Sasa rasimu ya jinsi miji hiyo itakavyojengwa na kuwa ilizinduliwa nchini Rwanda mwaka 2013. Tumeona jinsi miji hiyo itakavyoendelea kupiga hatua za kimaendeleo barani. Sasa mfano wa miji hiyo ni Eko Atlantic na Lagos huko Nigeria, miji ya Hope na King nchini Ghana, mji wa Vision ulioko Kigali, Rwanda, na mji wa Konza nchini Kenya na hatimaye mji wa Waterfall huko Afrika ya Kusini. Miji yote hii ina vitu kadhaa vinavyofanana. Aidha, miji hii inatumia teknolojia kuboresha maisha na huduma mbalimbali. Sasa kulingana na kampuni ya utafiti ya ResearchGate.net ni kwamba miji hiyo itaendeshwa na nishati mbadala. Sasa shirika la globalcitizen.org linasema kwamba tani milioni 420 za plastiki huzalishwa kila mwaka na idadi nyingi ya plastiki hizi huishia kuchafua na kuharibu mazingira katika sehemu mbalimbali duniani. Mjasiriamali mmoja sasa kutoka nchini Ghana, Nelson Boateng, amechukulia hali hii kama fursa ya kutengeneza fedha. Yeye huchukua plastiki hizi na kuzitumia kutengeneza barabara. Inaonekana kama swala la kustaajabisha, sio? Hebu tizama.
Plastic is not a problem. We the
Plastic sio shida, sisi binadamu ndio tuna shida kwa kutotafuta suluhu za kutengeneza upya plastiki ili zitumike kwa njia nyingine. Jina langu ni Nelson Boateng, mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa Nelplast Ghana Limited. Sisi hapa Nelplast hugeuza aina yoyote ile ya plastiki ili kuweza kutumika tena, isipokuwa kuzigeuza kuwa pipe za PVC, matofali au tiles za barabarani. Hizi taka za plastiki ndizo zinazotumika hapa Ghana kujenga barabara, kwa sababu plastiki inafanya mchanga kuonekana kama gundi inayotoka katika waya. Ghana huzalisha karibu na tani 22,000 za plastiki kila mwaka. Aidha, plastiki huchukua zaidi ya miaka 5 kuanza kuoza. Kwa hiyo hakuna mmea wa miani inayokuwa juu kama jinsi inayofanyika kwa matofali ya saruji na hudumu sana. Wazalishaji wa matofali ya saruji wanaweza kuzalisha matofali 20,000 kwa siku. Kwa hivyo sisi tunazalisha matofali 1,500 kwa siku na hatuko hapa kuharibu kazi yao. Lengo letu kubwa ni kumaliza mrundikano wa uchafu wa plastiki ambao upo hapa Ghana. Kwa hivyo sisi kama binadamu ndio tuna shida kwa sababu hatujatafuta suluhisho kwa shida ya uchafu wa plastiki, kwa maana mifuko ya plastiki ama chupa haziendi zenyewe barabarani ama katika fukwe, sisi wenyewe ndio huzibeba. Kwa hivyo sharti tubadilishe mwelekeo wetu na jinsi ya kuzitupa. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakaoangazia baadaye fursa ya biashara ya wadudu kama chakula. Naam, kufikia mwaka 2050 sasa dunia itakuwa na watu bilioni 9. Hii inamaanisha kwamba ni midomo kumradhi bilioni 9 itakayohitaji kulishwa chakula. Sasa wadudu wamekuwa chakula mbadala kwa binadamu, lakini sio kila mmoja anaweza kula wadudu hawa. Lakini bado kuna watu wanaotumia sana wadudu. Duniani kuna watu bilioni 2 ambao wanatumia wadudu kama chakula, na hii ipo zaidi katika maeneo ya Afrika kuliko sehemu nyingine duniani. Wadudu Afrika huandaliwa katika namna tofauti, rangi pamoja na hata ladha. Kuna zaidi ya wadudu ama aina ya wadudu 500 wa aina tofauti Afrika, wakiwemo nzige, kumbikumbi, konokono, mende na wengineo wengi.
Kama ulidhani kwamba hakuna fursa ya biashara kwenye wadudu hawa, hebu kaa chini basi na utafakari tena kuhusiana na swala hili. Soko la wadudu linatarajiwa kufikia dola bilioni 7.9 mwaka 2030. Sasa wadudu wanaoliwa nchini DRC ni chakula cha kawaida kinachopendwa. Wadudu hawa wanavunwa kutoka misituni na kisha kuuzwa katika masoko mbalimbali. Mwandishi wa BBC Joyce Etutu anaangazia zaidi.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina aina ya vyakula mbalimbali kutoka mboga hadi mkate wa muhogo, samaki na hata wadudu wanaoliwa. Hawa ni viwavi. Soko la wadudu linabashiriwa kufikia thamani ya zaidi ya dola bilioni 1.2 katika mwaka wa 2023. Je, DRC itaweza kufaidika kwa sababu ya mwelekeo huu? Acha tujijuze.
Edible insects have been around for
Wadudu wanaoliwa wamekuwepo kwa miongo mingi. Watu bilioni 2 kote duniani wanakula wadudu. Hapa DRC ni chakula cha kawaida kwa wakazi. Wadudu hao wanavunwa kutoka msituni, kuuziwa wauzaji na hatimaye kufikia soko kama hili. Soko hili ni mojawapo ya masoko makubwa mjini Kinshasa. Hapa wateja wanaweza kununua kitu chochote kutoka nguo, bidhaa za nyumba na hata wadudu.
Despite their size,
Wadudu hawa wana viwango vya juu vya virutubisho. Mkusanyiko wa watu katika duka hili inaonyesha vile wadudu hawa wanaliwa kwa wingi hapa. Mwanamke anayesimamia duka hili anaitwa Mamo Makambu.
Kwa wastani ninanunua wadudu hawa 6 kwa dola 0.6, kisha nauza watano kwa bei sawa na kupata faida ya mmoja. Hawa wakubwa nanunua kwa dola 0.6 na kuuza wanne kwa bei sawa ili nipate faida ya aliyebakia. Viwavi hawa naonunua mfuko mmoja uliojaa kwa dola 12 na kuuza mfuko kwa dola 1.2.
Fenor ni mnunuzi wa kawaida.
Eza cher.
Ni bei ghali, vipande vitano kwa dola 0.6, bali kuku mmoja ni dola 3.6. Basi unadhani vipande 30 vitagharimu pesa ngapi?
Licha ya gharama, amesema wakazi wanapenda sana kuwala wadudu hawa.
Yango nde eza wana.
Unaona, hawa wana vitamini nyingi ambayo watu wanapenda sana. Pia ni chakula cha kitamaduni kutoka nchi yetu, kwa hivyo tunakipenda sana.
Sepelaka nango mpe makasi.
Mamu Makambu pia anauzia mikahawa wadudu. Mjini Kinshasa, watu wengi wanawapika. Kulingana na utafiti, kula wadudu kuna athari ndogo katika mazingira ikilinganishwa na nyama. Uzalishaji wa kilo moja ya wadudu hawa inapunguza uzalishaji wa gesi joto na soko lake huenda likafikia thamani ya dola bilioni 1 katika miaka kadhaa inayokuja.
Naam, tunajua kwamba safari za ndege huathiri mazingira na huzalisha 2% ya gesi ya carbon duniani kila mwaka. Lakini taka zote zinazokusanywa na abiria wakiwa angani zinakwenda wapi? Sasa maonyesho mapya katika jumba la makumbusho jijini London yanajaribu kutafuta njia bora za kukabiliana na taka hizi.
This is a typical long-haul passenger's rubbish.
Hii ndiyo taka inayokusanywa kutoka kwa abiria wanaosafiri kwa ndege, na thuluthi moja yake ni plastiki ambayo haiwezi kutumiwa tena. Kampuni moja ya ubunifu inadhani kuna njia nyingine ya kudhibiti hilo, kuanzia na sahani ya chakula inayotumiwa na wasafiri.
Kila kifaa kina matumizi tofauti.
Use byproducts to create items that were otherwise plastic.
Tumeangalia jinsi tunavyoweza kutumia vifaa vingine kutengeneza vitu ambavyo vilikuwa vya plastiki.
So the meal tray itself is actually created from coffee grounds.
Kwa mfano, sahani ya chakula imetengenezwa kutoka kwa kahawa, na tumeangalia vitu kama vile kifuniko cha sahani ya matunda kimetengenezwa na waffle cone ambayo hutumika kula nayo ice cream.
We've looked at things such as the lid for the dessert dish is made out of the sort of waffle cone that you would have an ice cream in.
Mashirika ya ndege kwa sasa yanachukua hatua madhubuti kupunguza taka, lakini kuwa na abiria bilioni 4 kwa mwaka kote duniani sio kazi rahisi. Taka zote zinapofika kwenye uwanja wa ndege, kuna sheria zinazodhibiti kiwango cha taka kinachoweza kutumika tena, wakizingatia kanuni za kimataifa.
Naam, tasnia ya filamu nchini Tanzania imekuwa ikisuasua kwa kipindi kirefu sasa, lakini mapinduzi ya teknolojia yameanza kuleta matumaini mapya kwa tasnia hii ambayo inatoa ajira kwa vijana wengi. Kuanzishwa kwa programu tumishi ya Swahili Flix Ambayo imeingia mkataba na wasanii na kuziweka sinema zao, yani Bongo Movies, kwenye mtandao huo ambapo watazamaji huziona sinema hizi kwa wastani wa dola 8 kwa mwezi. Mwandishi wa BBC Egan Sala anaarifu zaidi.
Ni programu ya kipekee ambayo mbali na kuvuta watazamaji wa filamu, lakini pia imelenga kuliinua soko la filamu nchini humu. Lugha ya Kiswahili ikipewa kipaumbele, lakini lengo kuu ikiwa ni kuvuta watazamaji si wa Tanzania pekee, bali pia wazungumzaji wengine wa lugha hiyo adhimu barani Afrika na waliopo nje ya bara la Afrika. Programu hii tumishi imekuwa jukwaa muhimu kwa filamu za Kiswahili ambapo sasa zinaweza kuonekana kirahisi, lakini pia kupata wigo mpana. Hadi sasa zaidi ya watu 15,000 wameanza kufaidi matunda ya programu hii. Kilio cha mashabiki wengi huenda kikawa kimesikika, kwani kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na ubora na upatikanaji wa filamu hizo. Hata hivyo, waendeshaji wa programu hii tumishi wanahitaji filamu 14 kila juma, lakini sasa wanapata moja pekee yenye ubora.
Tunajua kuna changamoto kwenye production na tunajua na tuna mipango thabiti ya kuweza kusaidia kuweza kupelekea Swahili Flix iwe na taswira fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeanza kuvifanya ambavyo usingevitaja hapa sasa hivi, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba baada ya muda mfupi sana itakuwa ni sehemu pekee ambapo ukitaka kitu chenye quality nzuri unaweza kuja kwetu. Kwa hiyo tunajua hilo lipo na tunalifanyia kazi kwa bidii sana.
Kwa muda sasa soko la filamu nchini Tanzania limekuwa likiporomoka, lakini wadau wa filamu za Kiswahili wanasema huenda jukwaa hili likarejesha matumaini, huku wasanii wa filamu wakisema ujio wa programu hii ni mwanzo mpya.
Kazi zetu zitaonekana kimataifa zaidi, kwa sababu watu wote watakaoweza kuingia wataona kazi zetu kwa wingi. Ina maana sasa la msingi ni sisi tu sasa kuamua kufanya kazi zilizokuwa bora.
Watu walikuwa hawafanyi kazi kwa sababu walikuwa hawana kazi kwa kuipeleka, waipeleke wapi? Na tunaweza kusema ujio wa Swahili Flix maana yake ni kuzaliwa upya kwa tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania.
Yaani kwa kiwango tu nilichokiona kwenye movie ya leo kuna matumaini, yani tunafikia vile viwango ambavyo wenzetu ambavyo tunazidi kwa nini kuwasifia.
Mahaba marhaba ni historia yangu iliyotokea.
Huenda sasa jina Bongo Movie nalo likapenya kwenye rubaa za kimataifa na kuchuma vyema katika soko la ulimwengu wa filamu. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Na tamati ya Mitikasi Leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Moja kwa moja unakutana na habari zetu pale kem kem. Kwa niaba ya wote, mimi ni David Nkya nikutakie siku njema.